مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea kuangazia baadhi ya masahaba ambao kwamba ndio kiigizo chema kwetu sisi vijana ambao kwamba wameishi umri wa ujana wao pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakawa wenye athari nzuri katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kiigizo chema ambaye kwamba ndio mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu cha leo si mwingine ni Sayyidina Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum wa ardahum. Sayyidina Al-Hussein ibn Ali ni katika masahaba ambao kwamba wamezaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa Madina. Sayyidina Hussein amezaliwa mwaka wa 4 kutokamana na hijra, yani Mtume akifariki Sayyidina Al-Hussein ana miaka 6, ana miaka 7 alayhi salam. Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Hussein hawa wawili tukizungumzia, baadhi wanadhani kwamba hawa wakizungumziwa anayewazungumzia lazima awe ni Mshia. La, ni makosa. Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Hussein, kando ya kwamba wao ni masahaba na ni ahli baiti Rasulillah, wao ni wetu sisi ahli sunna wal jamaa. Ikiwa wewe hutamtambua kama ahli baiti Rasulillah, mtambue kwamba ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama. Utakuta shekha anazungumzia kuhusu masahaba mmoja baada wa pili baada wa tatu, lakini siku akizungumzia Ali, siku akizungumzia Hasan, siku akizungumzia Hussein, anashukiwa kwamba ni mshia. La, je, hawa masahaba ni wa mashia? La, hawa ni masahaba wetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli al-jannati fil janna. Hasan na Hussein ni bwana wa mabarabara wa peponi katika peponi, yani mabarabara wa peponi wote mabwana wao ni Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Hussein alayhim assalam. Na nikisema alayhim assalam na muiga Sayyidina Al-Bukhari radhiyallahu anhu wa arda katika sahihi yake akizungumzia tarajim za ahli bait Rasulillah, akizungumzia Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan na Hussein, anawazungumzia akisema alayhim assalam. Hii si shiar kwamba ni ya mashia peke yake, la, ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ahlu sunna wal jamaa wakiwazungumzia wanawazungumzia kwa alayhimu assalam. Sayyidina al-Husayn radhiyallahu anhu warda na katika masahaba ambao kwamba wamewahi kupata hanani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma yake. Sayyidina Hussein kana sadru nabii sallallahu alaihi wasallam mal'abuhu wa dhahru nabii markabuhu wa riqu nabii mashrabuhu wa hijru nabii marqaduhu. Ilikuwa kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mal'ab yake, ndo sehemu anapocheza, field yake kucheza ni kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mgongo wa Mtume ndo kipando chake, alikuwa akimpanda Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mgongo wake. Sayyidina Al-Hussein ilikuwa riqu nabii mashrabuhu, macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kinywaji chake. Mtume alimfanyia tahnik alipozaliwa. Sayyidina Al-Hussein ilikuwa hijru nabii marqaduhu, mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sehemu anapolala Sayyidina Al-Hussein alayhi salam. Sayyidina Al-Hussein radhiyallahu anhu wa arda, Mtume sallallahu alaihi wa sallam siku anaonekana akitoka na Sayyidina Al-Hasan yuko juu ya bega lake moja na Sayyidina Al-Hussein juu ya bega lake la pili, kisha anaonekana na mmoja na masahaba anamwambia, ya Rasulullah, innaka la tuhibbuhuma, ya Rasulullah, wewe wapenda sana watoto wako hawa. Akaambia, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ya Rab, mimi nawapenda hawa wajukuu wangu wawili, basi na wewe pia wawapende. Na katika kuwapenda Ahli Bait Rasulillah ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa akisema anayewapenda wao ndio ananipenda mimi na anayewachukia wao ndio ananichukia mimi. Man kana aliyun maula, man kuntu maulahu fa aliyun maulah. Mtume alikuwa akisema sallallahu alaihi wasallam, yurdini ma yurdihima wa yughdhibuni ma yughdhibuhuma, chochote Kinachowafurahisha wao chanifurahisha mimi, kinachowaridhisha wao chaniridhisha mimi, kinachowatia hasira wao chanitia hasira mimi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwaambia ana harbun liman harabakum wa silmun liman salamakum. Alikuwa akimkusanya Sayyidina Ali, akimkusanya Sayyidina Fatima, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hussein, kisha akisema mimi ni vita kwa atakayewapiga vita nyinyi, na mimi ni amani kwa atakayewapatia amani nyinyi. Hawa ndio ahli baiti Rasulillah ambao kwamba wanastahiki kutoka kwetu sisi mahaba. Ni wajibu juu yetu sisi kama ahlu sunna wal jamaa kupenda ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, kwa sababu katika kuwapenda wao ndio kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Sayyidina al-Hussein na Sayyidina al-Hasan ndio mabwana wa vijana waliokuwa peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam alipojiwa na wafd Najran, msafara wa jamaa za Najran, manasara wa Najran, Wakristo wa Najran, walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawafanyia dawa. Alipowapatia dawa wakawa wanakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, basi tufanye mubahala, tuwapizane, kila mmoja alete watu wake, ambaye kwamba ni mkweli amwapize ambaye kwamba ni mrongo, na ambaye kwamba ni mrongo apizwe na ambaye kwamba ni mkweli. Yani faqul ta'alu, katika aya Mtume anaambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, waambie ta'alu, njoni, nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Waiteni, kila mmoja aite watoto wake, wake zake, alafu wakae ambaye kwamba ni mrongo, basi laana ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yake. Mtume akamuita Saidina al-Hasan, akamuita Saidina al-Hussein, akamuita Saidina Ali, akamuita Saidatina Fatima, akawaambia wale manasara wa Najran, tufanye mubahala. Wale wakawaangalia ahli baiti Rasulillah wakasema, hawa ni watu, hizi ni nyuso ambazo kwamba lau zitamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aondoe jabali ama kutingisha jabali, watalitingisha kwa dua yao tu, wanaweza kutingisha jabali. Nyuso za ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ni kiigizo chema kwetu sisi. Tukizungumza ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na utukufu waliokuwa nao, wengine wanadhani kwamba hawa wamelelewa katika maisha ya raha, maisha ya taraf, ya starehe, hawakupata malezi mazuri. La, hawa wamepewa malezi ya Mtume, wamepewa malezi ya baba yao Saidina Ali radhiallahu anhu wa arda. Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona hali ya watoto wake wakiwa wanaishi katika maisha ya njaa, maisha ya shida. Tumeeleza kuhusu Ali na Fatima, leo tueleze kuhusu Hasan na Hussein. Saidina Hussein radhiallahu anhu warda, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anakuja katika nyumba ya Fatima, anamwambia ya Fatima, kuna kitu chochote katika nyumba yako tule? Sayyidatina Fatima radhiallahu anha wardaha anaambia la ya Rasulullah. Baada muda si mchache, Mtume akitoka anakuja mmoja katika majirani, anamletea Sayyidatina Fatima mikate miwili na nyama na kipande cha nyama. Sayyidatina Fatima anachukua, anamtuma mtoto wake Hussein, nenda kamuite babako, babu yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda kumuita Mtume, Mtume anakuja anamwambia ya Rasulullah, nimeletewa hii haya mikate miwili na kipande cha nyama, wa athartuka alaiha, nikawa ni mwenye kutanguliza wewe juu ya nafsi yangu na watoto wangu kwa kipande hichi cha nyama na mikate miwili haya. Mtume anaomba fungua. Akifungua Sayyidatina Fatima anashangaa, anaona mikate mengi na nyama nyingi ambapo kwamba ni yenye kutosheleza. Sayyidatina Fatima akatambua kwamba hii ni baraka ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akawa ni mwenye kula na Mtume akala na watoto wote wakala, mwisho ikawa ni wenye kugawanyizwa kwa jirani ambao kwamba walikuwa ni majirani wa Sayyidatina Fatima alayha salam. Sayyidatina Fatima radhiallahu anha wardaha, watoto wake Hasan na Hussein hawakulelewa maisha ya raha. Ndio tutambue kwamba vigizo vyema wote hawa wamepita msoto, kama vile mimi nimepita msoto, wewe umepita msoto, haina maana kwamba ndio mwisho wa maisha yako. Muislamu akiwa katika shida yuko katika kheri, akiwa katika furaha yuko katika kheri, jambo zote kwake yeye ni kheri. Alompangia Mola Subhanahu wa Ta'ala ushukuru. Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Husayn radhiallahu anhu wa arda, baada ya hapo dunia ikawafungukia, wakawa ni makarimu wa hali ya juu sana. Sayyidina Al-Husayn radhiallahu anhu wa arda, siku anajiwa na mmoja kutoka nje za Madina, anakuja Madina kwa Sayyidina Al-Husayn, anawaambia qasadtukum ya ma'shara Quraysh, nimekuja kuwakusudia nyinyi enyi Makureshi, mimi nadaiwa damu, yani nimeua, natakikaniwa nilipe dia. Dia ni ngamia 100 kwa Kiwango ama mikiasi ya ngamia 100. Anakuja ambaye ya Hussein, nimekuja kuwakusudia nyinyi maashara Quraish kupata kulipiwa dia yangu hii. Saidina Hussein anambia, umeongea na yoyote katika Makuraish? Ambia la, bado sijaongea na yoyote. Saidina Hussein hapo ametoka nyumbani kwake, hana chochote katika mfuko wake. Wakati huo mtu aweza kuwa ana mali, ana assets, ana nyumba, ana mashamba, lakini asiwe na mali, yani pesa kama noti za mkononi kwake zaweza kuisha, akawa anahitaji kusubiri ujra ama kodi ya nyumba ama mavuno ya shamba lake. Alikuwa anayo Saidina Hussein, lakini alikuwa hana pesa mkononi mwake kumwambia shika pesa hizi nenda nazo. Akaambia mimi niko na shamba langu fulani limekaribia mazao yake kutoka, nataka uende usimamie, usupervise mazao yote yatakayopatikana pale ni yako, chukua, uza, lipa deni unalodaiwa, yatakayobakia pia ni yako, na usimwambie yoyote katika Quraish. Yani hataki ampite yeye, hataki kuhisi mtu amekuja mpaka kwake alafu atarudi patupu. Kulikuwa na hii feeling of yani kuhisi guilty kwamba mtu amekuja ametaka haja kwangu kisha arudi patupu. Hii ni kitu ilikuwa iko katika moyo ama mioyo ya Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hussein hakumwacha aende kwa mwingine, akamwambia subiri, naenda kachukue mavuno, uza upate faida, uchukue yote, ulipe deni lako na atakayobakia ni yako wewe. Hii ndio karam ya Ahli Baiti Rasulillah, na wao ndio maadinul karam. Asli ya ukarimu iko katika Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiwapenda. Siku moja katika mabedui akuja anamwona Mtume akiwabusu Saidina al-Hasan na akiwabusu Saidina al-Hussein, anawaambia nyinyi atukabilu auladaka, je, wabusu watoto wako? Yani nyinyi tabia yenu kubusu watoto wenu? Mtume yule akamwambia Mtume, mimi niko na watoto 10, sijawahi mpiga busu hata mmoja wao, sijawahi mshumu hata mmoja wao. Akijifakhiri, yani ako proud kwamba niko na watoto 10 na sijawabusu, sijawatendekeza mimi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambia, nikufanyeje mimi ikiwa Mola subhanahu wa ta'ala ametoa kwenye moyo wako rahma? Mtume akamwambia, man la yarham la yurham, asohurumia mtu hatohurumiwa, asokuwa na rahma hatofanyiwa rahma. Hii ndio manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuwalea watoto wake hawa, ikatoa vijana kama hawa, Al-Hasan qama, Al-Husain qama, hawa wote ni manara katika manarat al-huda wal-ilm. Sayyidina al-Hasan wal-Husain, Sayyidina al-Husain radiyallahu anhu warda, baada ya kufariki ndugu yake Sayyidina al-Hasan, Sayyidina al-Hasan tumesema kwamba ameachana na khilafa kwa mkataba aliowekeana baina yake yeye na Muawiya kwamba akifariki Muawiya khilafa irudi kwa Sayyidina al-Hasan kisha kwa kakake Sayyidina al-Husain, lakini Muawiya akakhalifu akamrithisha mwanawe Yazid. Sayyidina al-Husain radiyallahu anhu warda katika khilafa ama mulk ufalme wa Yazid, Sayyidina al-Husain akakataa kutoa bai'a, kumpatia bai'a Yazid. Sayyidina al-Husain alayhi salam akawa watu wa Kufa na wengineo wote wanakuja kumletea bai'a Sayyidina al-Husain, akamwambia sisi tunakupatia bai'a wewe uwe ndo khalifa. Sayyidina al-Husain hakutaka kutoka kufanya fitna. Wengine wanadhania kwamba Sayyidina al-Husain ametoka ni thaura, ni revolution, kukataa dhulma. La, Sayyidina al-Husain amekataa dhulma kutotoa bai'a, naam, lakini Sayyidina al-Husain hakutoka kutoka Madina akitaka kwenda Kufa kwa ajili ya kupigana vita. La, ametoka kwa ajili ya kuhifadhi mji wa Haramain kusimagike damu ndani yake. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu warda alipokuwa Sayyidina Ali, Sayyidina Hussein anatoka, Sayyidina Abdullah ibn Abbas anamshika, anashika farasi wake ambaye usitoke ya sibta Rasulillah. Sayyidina Hussein anambia, na nimepata hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ndani ya mji wa Haram wa Makka kutamwagika damu, na sitaki mimi niwe ndio ambaye kwamba nitakuwa nimemwagiwa damu yangu ndani ya Haram. Mimi ndio itakuwa kwa ajili yangu mimi watu wamehalalisha Haram kumwaga damu ndani yake, ni bora nitoke niuliwe nje. Na ushahidi wa jambo kama hili utaona kwamba Sayyidina al-Hussein alipotoka akawa anahakikisha akhbar za watu wa Kufa, wale jeshi lililotoka nyuma yake akawaambia regeeni zenu, ambaye kwamba si katika ahli beti zangu, si watoto wangu, si wake zangu, yoyote ambaye kwamba si katika sisi arudi zake, mimi sijatoka kupigana. Ikiwa mtu anatoka vita anatafuta Ansar, anatafuta watu wa kumsaidia katika vita kama vile. Haondoi watu. Mtu akitoka vita hatoki na watoto wake, hatoki na wake zake, hatoki na dada zake, atoka yeye mwanamume na wanaume wenzake. Sayyidina Hussein ametoka na familia yake yote kutoka Madina, ametoka na familia yake akiwa anaelekea katika mji wa Kufa, ndipo Yazid alipomtuma yule kiongozi wa jeshi lake ambaye kwamba amepata laana katika kumuua Sayyidina al-Hussein, kumwaga damu ya Sayyidina al-Hussein alayhi salam. Yoyote aliyeshiriki katika kumwaga damu ya Sayyidina al-Hussein amepata laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume ashasema ana harbun liman harabakum wa silmun liman salamakum, mimi ni vita kwa atakayepiga vita nyinyi na ni amani kwa atakayekuwa na amani na nyinyi. Sayyidina al-Hussein alayhi salam radiyallahu anhu wa arda alitoka pamoja na familia yake katika sehemu ya Karbala. Alipofika katika sehemu ya Iraq, Sayyidina Hussein akawaambia wale watu kwamba mimi sijatoka kwa ajili ya vita, ima muniwache nirudi zangu Madina au niendelee na safari yangu. Wale wakawa ni wenye kumzuia Sayyidina Hussein asirudi zake Madina na kumzuia kuendelea na safari yake, wakawa ni wenye kutaka kumuua Sayyidina Hussein, wakamkataza kunywa hata yale maji yaliokuwa pale. Sayyidina Hussein ana kiu, anaomba wampatie nafasi anywe maji, wakamkataza, wakamuua mbele yake, wakauliwa familia yake yote. Sayyidina Hussein akauliwa na yeye Sayyidina Hussein, kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa sallam chote hichi kimeuliwa na maadui wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama hawa Yazid na watu wake. Sayyidina Hussein alayhi salam radhiyallahu anhu wa arda alipouliwa katika vita kama vile, na ahli zake wote wakauliwa na jamaa zake na watoto wake wote wakauliwa, hakubakia isipokuwa ni Sayyidina Ali Zainul Abidin radhiyallahu anhu wa arda ndiyo alobaki baada ya Sayyidina Hussein alayhi salam, na ndiyo kizazi cha Ahli Bait Rasulullah unachokiona ambacho kama chanasibiwa na Sayyidina Hussein, wote ni watoto wa Sayyidina Ali Zainul Abidin alayhi salam. Sayyidina Hussein alayhi salam radhiyallahu anhu wa arda akauliwa katika vita kama vile, na akastashhid katika vita kama vile, na akawa ni mwenye kuwa katika mashahid, bal sayyidu ashuhada Sayyidina al-Hussein alayhi salam. Na ndio kiigizo chema kwetu sisi katika kuepukana na dhulma, katika kukataa dhulma, katika kutokubali isipokuwa la haki, katika ilm, katika karam, katika utukufu. Sayyidina Al-Hussein radhiyallahu anhu warda alikuwa na majali yote haya, alikuwa akiendesha majali yote haya. Katika elimu ni kinara, katika ukarimu ni kinara, katika vita ni kinara, ni shujaa. Hayo yote yalikuwa yamekusanyika katika mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Al-Hussein alayhi salam. Ndio kiigizo chema kwetu sisi, tusikubali dhulma, lakini tusiwe ni wenye pia kuchochea katika fitna. Sayyidina Hussein hakuwa ni mwenye kuchochea fitna, hakuwa ni mwenye kufanya revolution, bali ametoka kuhifadhi damu yake isimwagike ndani ya Maka. Alikuwa ajua kwamba lazima atauliwa, na hii ni riwaya ya takriban ni Ummu Salama radhiallahu anha arda, alikuwa asema kwamba nimeoneshwa damu ya Sayyidina al-Hussein alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, alioneshwa mchanga ambao kwamba utakaokuwa ndo wenye kupata damu, kuroa damu ya Sayyidina al-Hussein alayhi salam katika vita vya Karbala. Sayyidina al-Hussein radhiallahu anhu arda ndio kiigizo chema chetu sisi katika majali yote haya. Ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلا؟